Baadhi ya majimbo kuyatawala, miongoni mwa wabunge ambao wametawala jimbo zaidi ya moja au mawili, unadhani ni kwa nini umekuwa mtu ambaye unaweza ukaongoza jimbo hili baadaye tena ukaenda kuongoza jimbo fulani?
Kwanza hiyo kazi ni ngumu sana. Ni watu wachache ambao wanamudu. Unajua mimi ninamshukuru Mungu kwamba nimeishi maisha ya kawaida sana. Na mimi nimeishi maisha ya kawaida hivi nilivyo ni kwa sababu ya historia yangu. Katika wabunge wachache humu au Watanzania wachache ambao hawakuwahi kushikwa mkono na mzazi wake kumpeleka shule ni pamoja na mimi. Mimi sikuwahi kupelekwa shule na mzazi wangu. Mimi nilizuiliwa kwenda shule ili nichunge ng'ombe, na kwa hiyo nikawa nimekosa fursa ya kwenda shule. Kwa hiyo nimeenda mpaka na miaka zaidi ya 14. Sasa nilipoona wenzangu wanaenda kusoma, wanapita pale nyumbani, nikawiwa, nikashawishika. Kwa mimi niliamua kwenda shule kujiandikisha mwenyewe. Na nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba nikichapa bakora bila kuwa na sare mpaka darasa la 4. Lakini bado nilivumilia. Mimi nayo hapa niwahi kuacha shule nikaenda kuchimba madini kule Nyamongo. Wanapokuwa nazungumza watu wa Nyamongo kwenye miaka 90 na pafahamu nimeshiriki. Wakati hata wawekezaji hawakuwepo. Yaani
Na ndio maana eneo la madini huwa linakupa uchungu sana.
anapokuwa anazungumza mweza mtu anazungumza unaumia kwa sababu mimi nilikuwa pale miaka hiyo miaka 90. Hao wawekezaji wamekuja miaka 90 na pale. Lakini nimekuwa pale nikiwa mdogo, yani maana yake natoka shuleni unaenda kuzamia mle unakotokota mawe, watu wachimbaji wa kawaida ndio wanachimba, wakina Peter Zakaria unaona hawa walikuwa sungusungu tu pale Nyamongo. Kuna watu walikuwa wanaitwa Samba ni Malembera wa siku nyingi pale Nyamongo wanafahamika. Kwa hiyo nilikuwepo pale. Sasa baadaye nilikuja nikatoka kule nikaingia mtaani kabisa. Nimekuja kurudi shule darasa la 6. Nimeshaingia mtaani kabisa, yani mambo ya elimu ya ramani ya shule imepotea. Nimeingia mtaani, maisha ya mtaani, lakini baadaye nikarudi shule. Namshukuru Mungu nilikuwa very bright na nilikuwa consistent. Tangu nimeingia nimerudi shule nikiwa darasa la 6 niliunganisha mpaka chuo kikuu non stop. Kwa hiyo mimi nimeanza kuishi maisha mtaani ya kujitegemea. Mimi sikumbuki mara ya mwisho kupewa nguo na mzazi kwamba ni nguo ya kuvaa, wala kumuomba mzazi kalamu au karatasi, wala kunipa mzazi kwamba nakaa hostel nalipia ada, wala kwenda kunilipia ada shuleni, wala kwenda kunilipia mtihani. Ninachojua ni kwamba nimejisomesha mwenyewe, nimepambana mwenyewe. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Na kwa hiyo ndio maana mimi mambo mengi sana huwa najaribu kutafakari kabla. Hata hapo bungeni huwa nikihutubia nina uwezo kuchukua ile clip nikaitazama. Hata zile ambazo nanirekodi zile zote huwa nachukua najitazama. Kwa hiyo naweza nikafanya recollection, nikajisahisha kwamba hapa nili overdo, hapa. Ndio maana juzi pale bungeni nilikuwa lazima niombe Mheshimiwa Spika, niomba radhi kwa sababu najua baada ya kuona kilichotokea na nini nikaona hapa kuna, na hata maoni yote ambayo tunazungumza kwenye mitandao, mimi wanasoma sana mitandao. Nasoma sana mitandao, nasoma sana vitabu. Kwa hiyo mimi sitaki tu mbwembwe, lakini najua kwamba ni mtu ambaye nimejiendeleza mwenyewe. Kwa hiyo nimekuwa very independent mind na namshukuru Mungu kwa jambo hilo. Kwa hiyo hilo nitaka niseme kwa sasa kwa nafasi hiyo.
Umezungumza hilo ambalo limetokea hivi karibuni bungeni. Kwa hiyo ulienda ukatafakari ukaona hapa nilikosea.
Kimsingi nilikosea kwa sababu kanuni zile nazifahamu. Na namshukuru Mheshimiwa Spika kwamba alinielewa. Lakini hoja ni kwamba watu walikuwa wameniuliza kwamba ulivua tai, wanasema umelia si mara mbili bungeni. Kwanza mimi nimelia mara nyingi, wala sio mara moja. Mimi nadhani ndivyo nilivyoumbwa. Unajua watu wengine wakiwa na hasira wanapigana.
Toa huruma zaidi.
Lakini mimi nikiwa na hasira sana na jambo au kuna kitu kwa mfano unaona kwamba jambo hili lilipaswa kufanyika hivi. Alafu mtu mwenye mamlaka labda kwa sababu anaona kwamba huwezi kumfanya chochote anaamua kufanya vinginevyo. Sasa kwa sababu huwezi kumkaba ukaanza kupigana ngumi, mimi nimekuwa na kawaida kutoka machozi. Yaani nimekuwa na tabia hiyo. Lakini kutoka machozi kuna mambo mawili. Moja, si kwamba mimi ni muoga. Mimi si kwa muoga. Kwa chochote si kwa muoga. Yaani kabisa. Lakini jambo la pili, watu wa Tarime wenyewe. Yaani maeneo ambayo nazungumzia, watu wa Tarime wale na maeneo ambayo nimeongoza hata Ukonga ambako nimeongoza. Nakumbuka siku moja niliwahi pia kutoa machozi kwenye mkutano wa hadhara wakati wa kampeni, nakumbuka 2018. 2018 nikiwa eneo ndio kata ya Kitunda, eneo la Nyantira, nilikuwa wale watu niliwasaidia Ukonga, niliwasaidia sana. Nilifanya kazi ambazo kimbia, yani nilifanya kazi ambazo ni extraordinary. Nilifanya zaidi ya ubunge, nilifanya zaidi ya wenyekiti wa mtaa. Sasa wale watu ambao nilikuwa nawasaidia, nikakuta kwenye mkutano pale wanaongea vitu ambavyo yani havifanani kabisa na watu wengine ambao nimewasaidia hata watoto wao kuwalipia ada. Yani niliumiza kwa sababu wakati nazungumza nikajikuta nimetoa nililia kwa sababu niliona kwamba yani inawezekanaje. Kweli hasira ikaishia pale. Lakini vile vile watu wa Tarime, kwa mfano vijana ambao wanafanya kazi ya bodaboda kule Sirari, wanafanya biashara ndogo, yani wachuuzi wa biashara kwa mpaka wa Sirari, kuanzia hapa Roli, hapa kata ya Mwema, Susuni, Sirari yenyewe unakuja mpaka Gwitiri, unaenda mpaka Pemba, unakuja mpaka Mbogi, unaenda mpaka Nyansincha, Mliba, Itiri, Nyanungu, hizo kata zote hizo watu mpaka vijana wa Serengeti na Tarime mjini, hao ni vijana ambao wanategemea mpaka wa Sirari sana. Sasa nimekuwa nalalamika mara nyingi kwamba kwa nini, mbona naona kwamba yale mambo yapo ndani ya uwezo. Yaani waziri wa fedha akiamua leo anaweka tu hapa Mtamurabu hapa Nyamuhonda anaweka forodha ndogo. Kwa hiyo maana mtu ambaye anaweza kununua simenti mifuko miwili mitatu, kununua mbolea ya kupeleka mahindi, atalipa ushuru kwa serikali, ataenda kuuza Kenya, kwa sababu shida ipo Tanzania. Kenya wenyewe unalipia kila kitu kwa gharama ya kawaida, mna bageni tu. Kwa hiyo hakuna ugomvi wa kamata kamata Kenya, ugomvi wa kamata kamata upo hapa Tanzania. Sasa sema nimezungumza mara kadhaa tangu 2020 kwamba kwa nini jambo mbona lilipo ndani ya uwezo. Lakini sasa watu wengine madhara yanatokea. Wanakamata pikipiki zinakuwa pale Sirari, zinakuwa stranded, vijana wale wanalalamika. Sasa unakuta wanajenga chuki na serikali, wanajenga chuki na chama, wanajenga chuki na viongozi wa serikali, kwa sababu viongozi wengi ni wa CCM pale. Kwa hiyo chuki kijengwa maana yake ni chama na serikali. Maana unaweza kumchukia mbunge kwa jambo ambalo mbunge hawezi kuweka forodha pale, hana uwezo. Lakini ukienda kwa mfano kule juu sasa hiyo hifadhi ya Serengeti. Kwa hao vijana wao wakiona machozi yangu wanaelewa wanachozungumza. Kule kwa hifadhi ya Serengeti ni mgogoro wa muda mrefu. Namshukuru sana kwamba sasa hivi maelekezo yametoka, angalau watu wametulia, wanasubiri utekelezaji wa maagizo ya serikali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anajua, Waziri Mkuu anajua, na serikali anajua, na chama kinajua kwamba kule kuna shida. Na miaka yote hiyo ndio imekuwa kama kete ya kisiasa katika maeneo yale. Hii habari kwa mfano ya hifadhi ya Nyamongo, ya Refidia. Wale wote wamekuwa wanalalamika mara kwa mara. Lakini sasa ni mambo ambayo kwa sababu ile ardhi ina dhahabu chini. Anayetoa ardhi ya watu anataka kuchimba dhahabu. Na it's obvious kwamba anapata fedha nyingi. Huyu mtu angelipo hela ya kutosha. Au hata kaweka hata mpango wa kuwa hata na shareholder. Ina maana mgogoro usingekuwepo. Kwa hiyo unaona ni mambo ambayo si kwa nini sieleweki, lakini yangefanywa kazi wala huhitaji hata kutumia nguvu. Na ni kuzungumza yakaisha. Sasa wale wenyewe hao wale watu ambao tunakutana nimewasaidia na wasemea hata bungeni hapa na mara, kwa sababu mimi sipendi uonevu, si kama ni bungeni tu. Sipendi uonevu hata mpaka kwenye familia yangu. Na nataka watu watumie akili wakati wote wanafanya maamuzi, wakati wote ambao wanafanya mambo, na hasa watu ambao wamepewa majukumu wasimamie wenzao. Sasa hiyo ina tafsiri kubwa sana. Lakini pia mwisho kwenye mambo ya hapa ni kwamba kwa wale ambao tumesoma saikolojia, hata ukiingia ukaandika machozi, tears kwenye nani au crying, why do you crying, au advantage of crying, watakutajia vitu vingi sana, namna ya kupata relief, kupunguza mambo ya pressure, sukari, msongo wa mawazo, ina vitu vingi sana kisaikolojia. Kwa hiyo sehemu kubwa unaweza kupata relief. Sasa kwa watu ambao wanaweza kutafsiri kivyao, kwa sababu tuko na mambo pia ya politics, lakini mimi kutoa machozi ni vitu vya kawaida, na mimi ni miongoni mwa wakuli ambao ni very strong, very firm, na kutoa machozi sio uoga. Ni namna fulani ambayo nimetokea ndivyo nilivyo. Unajua watu wengine wakati mwingine nikiwa hata kazini utaambia mimi ni mkorofi sana, mimi ni mkali sana, fine, ni mkali kwenye mambo mahususi. Lakini jambo hilo likipita mimi sina shida na mtu. Na bahati nzuri nashukuru Mungu, ninaweza kuwa na mkali kwenye jambo alafu mimi sina kinyongo. Mimi tukishazungumza jambo tukaelewana, huwa nasahau all together. Sina mtu kwamba unaweka kitu moyoni, hapana. Mimi sina utaratibu huo. Ila mimi ukinikwaza, hata kama utakuwa na mwili kama tembo, mwili kama nyumba, nitakwambia bwana hapa mimi sio sawa, ili jambo halijakaa sawa. Kwa sababu na utashi huo na uelewa huo. Na naona viongozi wengi wazuri ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanakuwa kweli. Kwa mimi huwezi kuja kwangu na kwambia kitu hapa na hapa, unajua huni eti hii bana, hii ni nyumba kati ni meza, hapana. Hiki nitakwambia hii sio kitanda, hii ni meza. Kwa sasa kama unakubali ukubali, sasa unajua kuambia ukweli ni jambo moja na kukubali ni jambo lingine. Mimi kaza kukubali swala kwako, lakini mimi kama nitakwambia hichi kipo sawa. Na hapo ndio inakuwa sasa mwanzo kwanza kuona kama watu ndio kofi yake ni mjadala, na hiyo ndio unatakiwa. Na kwa watu ambao wamepata uelewa na elimu na utashi, nadhani ndio utaratibu wa kistaarabu wa kuishi. Tusiishi kwa kudanganyana. Kwa mimi na utaratibu huo.